Binti yangu ambaye nimeanza kuomba naye tangu malango ya mwaka 2025 tumeanza. Ninamtukuza Mungu, amenipa ushuhuda ya kwamba Mungu ametenda. Alikuwa na mahitaji kadha wa kadha ambayo aliyaomba Mungu aweze kumsikia na kumjibu. Kuna wakati alipitia maisha yake yote alikuwa ni machozi, na meseji zake anasema kwamba machozi yamekuwa ni chakula chake, lakini tuliendelea kumuomba Mungu na kumsihi Mungu, na aliendelea kuona Mungu akimfungua hatua kwa hatua kama unavyoona hapo. Lakini mwisho wa hayo yote Mungu amejibu maombi yake na ananipa ushuhuda hapa. Anasema, Bwana Yesu asifiwe baba. Napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa nasumbuliwa na shida kwenye kizazi. Nashukuru Mungu nimepona kabisa. Oh my God. Anasema alikuwa na shida kwenye kizazi, lakini baada ya maombi amepona kabisa. Hakika maombi ni dawa. Anasema namshukuru Mungu. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu kwa maombi. Kweli maombi ni dawa. Asante. Pia nilikuwa naomba sana maombi ya kupata mwenza sahihi. Ndio, nilikuwa naomba naye maombi ya kupata mwenza sahihi. Katika maombi yake 7 ya lango la mwaka 2025, wakati wa mwanzoni kabisa wa mwaka aliweka maombi yake. Kati ya maombi yake aliyoweka, mojawapo alikuwa anahitaji Mungu ampatie mwenza sahihi ambaye atakuwa faraja katika maisha yake. Anasema namshukuru Mungu nimepata mwenza, naomba sana mtumishi wa Mungu zidi kuniombea niweze kufikia ndoto, niweze kufikia ndoa takatifu. Nami nakuombea Mungu akufikishe kwenye hatua hiyo na akufikishe kwenye maono hayo katika jina la Yesu Kristo. Tunamtukuza Mungu kwa sababu ametenda, ameweza kumkutanisha na mtu sahihi na safari imeshaanza. Na kuombea na wewe ambaye uko na hitaji kama hili na mahitaji mengineyo, Mungu akutane na wewe, akuponye, akujibu sawa na haja ya moyo wako. Barikiwe sana.